Msimu wa kimashindano ndani na nje ya Tanzania umemalizika na sasa kinachoimbwa ni tetesi za usajili. Tetesi za usajili ndani ya Young African, dirisha kubwa la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Julai mosi. Klabu ya Young African inatajwa kuwania saini ya mshambuliaji Emmanuel Bola Lobota. Huyu ni raia wa DRC ambaye hivi sasa amekuwa akikipiga katika klabu ya Singida Black Stars. Klabu ya Young African imepanga kuongeza mikataba mipya wachezaji Salumu Abubakari, Jonas Mkude, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Shomari Kibwana. Klabu hiyo ya Young African imefikia makubaliano ya kumsajili beki wa kushoto wa klabu ya FC Lupopo ya DRC, Shadrack Isaac Boka, mwisho wa msimu huu wa mwaka 2023-24. Boka mwenye umri wa miaka 24 anatua Young African kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mtambara ambaye anaondoka baada ya mkataba wake kumalizika. Klabu ya Young African imetuma ofa kwa kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chota Chama dola 100,000 ambazo hizi ni dau la usajili, yani zaidi ya milioni 250 za Kitanzania kama ada ya kumsajili nyota huyo wa kimataifa kutoka Zambia. Yanga pia imepanga kumsajili Kagoma kwa usajili wa ndani, huku jicho lao kubwa likiwa ni kwa mshambuliaji wa Zimbabwe Prince Dube mwenye umri wa miaka 27. Aidha, klabu ya Young African imetajwa pia kuhitaji sana huduma ya mshambuliaji huyo na wanaamini anaweza kuwa mtu sahihi wa kuziba nafasi ya aliyewahi kuwa mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele. Inaaminika kwamba Young African wamekuwa wakihangaika sana kumshawishi mchezaji huyo kwa muda mrefu kutoa katika kikosi hicho kutokana na uwezo wake. Lakini pia klabu ya Young African imetajwa pia kukamilisha usajili wa winga Philip Kinzumbe mwenye umri wa miaka 26 kwa hivi sasa. Huyu ni raia kutoka DRC ambaye amekuwa akikipiga katika klabu ya TP Ingraba Mazembe. Nyota huyo anatarajiwa kujiunga na Young African dirisha kubwa la usajili, huku usajili huo ukiwa na mabadilishano ya mshambuliaji Kennedy Musonda, raia kutoka Zambia. Tetesi za usajili kutoka Young African zihitimishie hapo, tuangazie katika klabu ya Simba. Katika dirisha kubwa la usajili, uongozi wa klabu ya Simba umesema utafanya usajili wa kishindo kwa ajili ya msimu ujao wa kimashindano wa mwaka 2024-2025 kwa kuwasajili wachezaji wenye hadhi na uwezo mkubwa ili kutimiza malengo yao ya kurejesha mataji ndani ya viunga vya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Akifanya mazungumzo maalum na EATV, meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema kuwa mchakato wa kuboresha timu hiyo umeanza na tayari viongozi wameanza kusambaa nchi mbalimbali, huku wachezaji waliomaliza mikataba na wanaotakiwa kusalia ndani ya timu hiyo wamesaini mikataba ya kusalia ndani ya klabu hiyo ya Simba. Tetesi za usajili zimekuwa nyingi na wale wachezaji wetu wazuri wamekuwa wakihusishwa kuondoka. Tupo kwenye mazungumzo na wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao. Mchezaji yoyote tunayemhitaji atabaki na tusimhitaji hata kama ana mkataba tutaachana naye. Ameyasema hayo meneja wa mawasiliano ya habari Ahmed Ali. Kwa upande mwingine, Ahmed Ali amesema kuwa wanaendelea kupokea barua za maombi ya kazi kutoka kwa makocha mbalimbali wakiomba kuifundisha timu hiyo na kudai kila kitu watakiweka wazi hapo baadaye, pamoja na kumtangaza mkufunzi mpya ndani ya wababe hao wa Msimbazi. Klabu ya Simba inajaribu kufanya mazungumzo ya kumsajili beki wa KVZ ya Zanzibar Salum Athmani almaarufu Stopa ambaye amekuwa na kiwango bora. Viongozi wa Simba wanatajwa kufanya mawasiliano na wakala wa kiungo Yannick Bangala ambaye anachezea klabu ya Azam FC ili kuangalia uwezekano wa kumpata nyota huyo wa zamani wa Young African. Vile vile klabu ya Simba inamuwania beki wakati wa klabu ya Mamelodi Sundowns ya South African Brian Mandela Onyango mwenye umri wa miaka 29. Klabu ya Simba inafanya mawasiliano pia na wawakilishi wa beki Samuel Omditi wa Geita Gold kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kumsajili beki huyo mwenye uwezo wa kucheza kama beki wa kiungo wa kati ambaye kwa sasa ni mchezaji huru. Klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo ya mwisho na kocha Steve Komphela mwenye umri wa miaka 56 kutoka Afrika Kusini ili arithi mikoba iliyoachwa na Abdelhak Benchikha. Klabu ya Simba inatajwa kuwa katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kiungo Serge Poku. Huyu ni raia wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 23 ambaye anakipiga katika klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwa mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 200. Simba pia ipo katika mazungumzo na aliyekuwa kiungo wa AS Villa ya Uganda Kennedy Semakula ili kujiunga na msimu ujao katika klabu hiyo.
Uongozi wa Simba pia upo katika mazungumzo ya kunasa saini ya beki wa Namungo na timu ya taifa ya Burundi Derrick Mukombozi kwa ajili ya kuziba pengo la Henock Inonga ambaye anatajwa kuondoka klabuni humo. Klabu ya Simba imefikia makubaliano pia ya kumsajili winga wa kulia wa kimataifa wa DRC na klabu ya AS Vita Elie Mpanzu mwenye umri wa miaka 22 kwa mkataba wa miaka miwili. Inaelezwa kuwa klabu ya Simba ipo kwenye mipango ya kumsajili mshambuliaji Agustino Cristovao almaarufu Mabululu. Huyu ni raia kutoka Angola na amekuwa akikipiga katika klabu ya Ittihad Alexandria. Mabululu mwenye umri wa miaka 31 amekwisha funga jumla ya mabao 10 katika michezo 16 ya Egyptian Premier League msimu huu. Klabu ya Simba inatajwa kuwa iko mbioni kuwasajili wachezaji wawili kutoka katika klabu ya Hafia FC ya Guinea, Mohamed Damaro Kamara mwenye umri wa miaka 21 na Osimhen Fernandez almaarufu Drem mwenye umri wa miaka 23. Wachezaji hao wanatajwa kuja kuchukua nafasi za Sadio Kanouté anadaiwa kuomba kuondoka mwishoni mwa msimu huu pamoja na Fabrice Ngoma. Usajili huo unatajwa ni kwa ajili ya kuimarisha eneo la kiungo ambao Kamara anacheza nafasi ya kiungo mkabaji huku Dram akiwa na uwezo wa kucheza namba 6 pamoja na namba 8. Salim Abdalla Try Again ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba kupitia AFM Radio alisema kuwa walituma maombi kwa klabu ya Pyramid FC ya nchini Misri kwa ajili ya kumpata kwa mkopo aliyekuwa mshambuliaji wa Young African Fiston Kalala Mayele. Klabu ya Simba imefikia pia makubaliano ya kumnunua beki wa kati Lameck Lawi kutoka klabu ya Coastal Union ya Tanga. Uongozi wa klabu ya Simba umepanga pia kupiga hodi kwenye klabu ya Azam FC kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kumsajili kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Ayubu Lyanga, ambaye inafahamika wazi mkataba wa Lyanga na Azam FC unafikia mwishoni mwa msimu huu, na tayari mabosi wa Azam wameanzisha mazungumzo ya kuongeza mkataba licha ya Simba nao kuweka nia ya kumtaka kumsajili. Kiungo Yusuf Kagoma yupo mbioni pia kujiunga na klabu ya Simba akiwa kama mchezaji huru baada ya kuachana na Singida Fountain Gate. Klabu ya Simba pia huenda ikaachana na mshambuliaji wake Pa Omar Jobe ambapo mazungumzo yanakaribia kukamilika. Na kiungo wa klabu ya Simba Saido Ntibazonkiza, raia wa Burundi, yeye anatajwa kuachana rasmi na klabu hiyo. Hizi zilikuwa ni tetesi za kiusajili kutoka hapa.